Saseni, habari zenu. Mimi naitwa Brenda Kangai. Si mnanijua mimi nilikuwa mwanabunge mzalendo na mtetezi wa wanyonge, lakini unajua mimi sipigangi siasa ya kujipendekeza na kuongea kitu yenye haiko. First of all niseme Gachagua is a scam. Amekuja kama scam. And before niseme hivyo niseme due to public demand, wana Nairobi wameniambia, "Brenda, we need to hear you. Unasema nini mbele ya wananchi kulingana na mswada wa fedha na siasa ya Rigathi Gachagua?" Na mimi niseme before niseme hizi sentiment, mtu asiende kusema Brenda, oh, I respect Gachagua. Mimi hata Uhuru Muigai Kenyatta nilimheshimu, bado nikisupport Raila Amolo Odinga juu mimi ni mwanachama wa ODM. Lakini katika chama ya ODM tumefunzwa kuongea ukweli, ukweli wa mambo. Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto wamekaa wakaona wananchi washawatoka, walidanganya wananchi, nitakufanyia, wakatenga mabilioni, wakategua. So wakaona mwananchi hayuko pamoja na wao, wakajua tutakuja na strategy ya kudanganya wananchi ambayo ni divide and rule. Wewe Gachagua, jipange na watu wako, sema na kunyanyasa na nionyeshe wananchi, so that tuchukue sympathy ya wananchi ambao wananyanyaswa, uwadanganye wewe umekaliwa, so that ikifika 2027 Rigathi Gachagua aseme mimi na president tumekaa pamoja, tumejadiliana, tukaona sijui tupeleke Kenya mbele ama Kenya nyuma, na ni scam, wanaanza kuipanga mapema. So Rigathi Gachagua, if you are very serious about the people of Mount Kenya, juu nimeona umeanza very just movement. Kuna watu wamebomolewa Gikomba, Mathare, ni nyumba za Wakikuyu. Umefanya nini kuzuia hiyo kitu? Why are you telling the people of Mount Kenya unawadefend yet you are doing nothing? Bwana, hiyo ni ukora ama si ukora? Ukora ama si ukora? Mtu anadanganya watu wa Mount Kenya, mimi nawatetea, mimi ni baba wenu, lakini kesho kutwa watu wa Mount Kenya wanabomolewa, biashara zao Nyamakima zinafungwa, si ndio? High taxation. Saizi taxes ya nini, the finance bill, watu wenye wanaenda kuumia kabisa ni watu wa Mount Kenya, kwa sababu ndio wanafanya biashara. Wajaluo na Waluhya wamesoma, wako katika ofisi, hata wakikatwa watakatwa mishahara. Sisi tutaumia katika biashara. 54% ya tax ya Kenya inajengwa na watu wa Mount Kenya, lakini Rigathi Gachagua anafanya nayo nini? Hakuna kitu anafanya. Na mimi huwezi niambia mtu ni kingpin na atetei jamii yake. Angalia Raila Amolo Odinga, hebu jaribu unyanyase jamii ya Wajaluo, baba atalala? Baba atalala Wajaluo akinyanyaswa? Atakufa na watoto wake. Atasema Mjaluo ameumizwa, mimi nitasimama na yeye. Baba, hata Mkenya akinyanyaswa anasimama na yeye. The same same Kikuyus ndio wanadanganywa, wanaambiwa ita Raila mganga, Raila mchawi, Raila sijui hajaokoka, ajui kanisa. Sasa hii wanalia Raila left, Raila right. Bwana, give Raila peace. Wacha baba Winnie, bibi Aida akae kwa nyumba apikiwe, apumzike. Mmezungusha Raila all over the country, mnajiingiza kwa shimo, but ikifika wakati wa kulia mnataka Raila mkulilia kwa kifua ya Raila. Ni nini Wakenya nyinyi? Nyinyi wenyewe ndo mnaenda mnachagua bad leaders. Nyinyi wenyewe ndo mnapewa 200 mnasema kumera kumera togokera tene. Si mliamka asubuhi kupunish Uhuru? Uhuru hizi ni shaweli, anakula vizuri, analala vizuri, na mkatuma mganga Bondo. Mnataka mganga afanye nini sahi? What do you want mganga to do? Wakenya, mimi Brenda Kangai am against finance bill, lakini Mungu kama ni will yako, ni vizuri hiyo bill ipite, watu wateseke, wakuwe na akili. Watu wateseke, Mungu akuwe na akili. Kama mtoto ukimnyima chakula kutoka, ukimpatia chakula asubuhi akatae, saa 4 akatae, umnyime jioni huwa analamba sahani. Lakini nyinyi tumekuwa siasa ya kupembeleza Wakenya, ati mnachagua mtu mbaya in the name of RailaOdinga atawahurumia, mlilie kifua yake. This time round we are sending Raila Amolo Odinga to AU, the president of Africa. Mtu akule kiburi yake. Kama hukuchagua Raila Amolo Odinga, hana deni yako. Kama unajua haukuchagua Raila Amolo Odinga, tafadhali keep Raila out of your mouth. Teseka, lia kivyako.
So that 2027 ukiambiwa kumera kumera, utajua mahali unaumera kuweka kura. Akili itakuwa imefunguka. Ama ni nini wananchi? Si tuongee ukweli. Watu wenyewe ndo walijiingiza kwa mess. Mimi kama mfuasi wa Raila Amolo Odinga, mwanachama wa chama cha ODM, I campaigned for Raila Amolo Odinga. Kuna wamama waliniambia, "Brenda, mimi ungekuwa unasimama women rep nitakupea kura, lakini mganga sitampatia." Saizi ananiambia ndio uambie mganga nitetee. Ni wapi ulisikia mganga anasikizana na Mungu? Si mliweka mtu wa Mungu, mkaeka ndugu ya Yesu. Anaonana na Yesu wa mundu kwa mundu. Sasa mnataka Raila afanye nini? Kama Ruto anaonananga na Mungu wa mundu kwa mundu, what do you want Raila to do? MPs, tafadhali endeni hiyo siku mjifanya muoni, pitishani bill, watu waumie, so that kama kutakuwa na maandamano, wale watu walisema kumera kumera mbele, si tu watu wa Azimio tutawasukuma na mawe. Mimi nitawabebea mawe ngunia 10 free of charge, niwapatie hapo archives, mkunywa tear gas, msikie vile nilikunywa last year. Mimi nimekaa sana kasi sijakuja hii bunge na nikukasirika, nilikasirika. Tumeenda maandamano, tumetetea wananchi, tunapigwa tear gas, live bullet, lakini walituambia nini? Walituambia mnatuharibia biashara zetu, mnatuharibia biashara, muachane na president afanye nini? President afanye kazi. Kwani sahii president afanyi kazi? Ruto, finya watu wakuwe na akili. And I'm speaking this with pain because each and every time of election mnadanganyangwa na 200 na 300. Mnaenda mnapikiwa mchele ndoo mbili zenye Uhuru Keneni Rigathi alipikia watu. Si after wameragai watu, Rigathi Gachagua mwenyewe ndo alikuja na mchele ikiwa na waru na carrot na akapangisha watu line. Sasa huyo mtu ndiye analia ati anabeba na suitcase kwa ndege ya 5,000. Rigathi Gachagua, you can't lie us. Hawezi tudanganya. And let me tell you, I will read something called Generation Z na all youth of this country kukataa ujinga na impunity katika hii nchi. Hakuna youth atawahi danganywa na 200 na 300. Utaleta pesa tukule na tuchague mwenye tunataka. Umesikia? Mwananchi, mbunge akiingia na ulaghai, chukua pesa, kula, so that 2027 ikipita usikuje kulia tena hapa. Saa hiyo Raila atakuwa president of Africa, ameretire, hamtakuwa mnamuona. Mtalia kuikwikwi, mtatafuta mtu wa kuwatetea, hamtapata, kwa sababu ni ujinga ya wananchi inafanya tuumie. Wale watu ambao wanachaguana na emotion, mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkamba, mimi ni Mkikuyu. Mimi nataka kuuliza jirani ya William Ruto huko Sugoi, mimi nikitaksiwa gari, wewe utakuwa excluded? Ndio ujue ujinga na primitivity lazima itoke nini, itoke huko. And especially the people from Rift Valley, and I'm not being tribal, they are so primitive. Mtu hata akiteswa haoni ni mtu wetu, ni mtu wetu. You are not exposed. Na mkikuja hapa kwa city mkipatiwa bunduki, ndio mnakuja kushika hao vijana ambao wanaongea ukweli, kwa sababu unapatia bandit, mtu alipata D minus, unampatia bunduki, akili yake inakuja Jacaranda, anahangaisha vijana, anahangaisha akina Nuru wakiongea ukweli na wakiwa transparent. Wewe unakuja hapo unakuwa mjinga kwa sababu ulitolewa huko kichaka Baringo, ukakuja ukapatiwa bunduki, ukadhani umefika sana. My friend, the government of impunity must end in this country. And next election, I will be vying for the women representative seat. My opponent, be prepared with good proposals for these youths. Msikuje na ujinga na vipindire, na wakikuja na pesa kula. Waambie Brenda aliwaambia mkule pesa, lakini ikifika mahali pa kupiga kura, unaangalia watu wote ni nani bungeni ataongea sauti ya mwananchi. Hiyo story ya tumbo, kuwekanga tumbo kwa nini yako. Na mimi nataka kuambia wananchi wa Kenya, despite kuteseka sana, muangalie mbunge wako sana. Karada, karada, mbunge wako akipitisha bill, tuma yeye nyumbani. Ama kama Wakenya mnataka sisi watu wa Azimio, na mimi wacha niongee hivi, na si hate speech na si incitement. Wewe kama ulikuwa wa kumera kumera, ukakuwa mtu wa kupikua mchele na Rigathi Gachagua akakupangisha line Na ukatukana Raila Amolo Odinga, and we want Ati sisi tusympathize na wewe juu umebomolewa nyumba na juu tax imepanda na juu finance bill inakuumiza.
Na maragwe.
Ukiona mbunge wako amechagua hiyo bill na ameipitisha, pahali popote atapatikana, adhibu yeye.
Pali popote, pali popote, pali popote, pali popote,
Mahali popote atapatikana, patia yeye adabu. Patia yeye nani?
pali popote,
Adabu. Mtu umempatia kazi. Wabunge mnisikize, we have employed you, hamjatuajili. Tuliamka asubuhi tukawapigia ndio mkue pale, na ni sisi tuko na haki ya kuwafuta.
mapema.
So wewe enda uchaguane na ujinga na kierere, wewe uishi State House, usiwahi patikana perimeter ya Kenya. Ukipitisha bill, lala State House, amka State House, oga State House, ingia parliament, rudi State House. Any MP who vote against the punitive bill is an enemy to Kenyans. Huyo ni adui wa Wakenya. Hauwezi enda pale uambiwe mama mboga, mtu wa mkokoteni anafinyiliwa, mtu anapata 200 atataksiwa anabaki na shilingi 30 bob.
Ati ushuru,
Alafu wewe ni MP akona akili, huyo mama mboga unaenda unapitisha hiyo bill.
unapitia ushuru, ushuru mpaka ya underwear.
Na Wakenya niwaambie, Ruto ameweka hao watu State House. Wewe ukipitisha mswada yake ile kitu anataka, unakula State House, unaoga State House, unajipaka mafuta State House. So wewe enda upitisha bill na uishi huko, because you are an enemy to wananchi.
Usikuje
And lastly, Rigathi Gachagua, I am telling you this. Instead tusumbuane sana ukitudanganya, unakuja sasa unajiita villager. Hebu come clear what is a villager. Juu for me a villager is a scam. Hawezi niita mwanakijiji na uniite asra na uniite mama mboga. Hizo vitu zote zina resonate the same.
na ile pesa la hustler fund, kwa nini bado wanadai dai?
Hazina tofauti. Na hiyo villager. So next time tuna expect Rigathi akuje na kitu inaitwa Villager Fund. Rigathi, we are not fools. And back in the years in 1990, when Raila was president in government, he resigned na karudi kwa wananchi. So Rigathi, kama umefinywa, usishinde umetulilia.
Resign.
Resign, ukuje kwa wananchi, uambie nimefinyiliwa,
Tukupe kazi,
Arizeni mapema,
utupatie kazi.
tukupe kazi ya kuuza dawa ya meno.
Hizo vipindi unakuja kutuambia tell us, unaenda kutafutia William Ruto watu wa 2027.
ati amefinywa.
Na ujue hii raundi sisi tu wajinga, utapika mchele tutakuja tukule, utatupea pesa tutakuja tuchukue, lakini ikifika ni mahali pa kupiga kura tutachagua mwenye tunataka. Na naomba Raila Amolo Odinga, baba, aki watu baba watu wamenituma sana, wakaniambia kama inawezekana uende AU just one year urudi usimame ukuwe president.
One Agwambo Tering'inyi,
Baba, tutakufa ukienda.
Juu saa hizi baba mwenye alikuita mganga, baba, mtu alikuita mganga saa hii akiona jina yako kwa ballot atakuwa anaona Yesu.
utatuacha mayatima. Walikuwa wanasema si uchawi ni maombi.
Mnanielewa wananchi?
Naona maombi mpaka inabomoa manyumba.
Mmechanuka ama bado mko na ujinga? Mmechanuka ama bado mko na ujinga?
Tumechanuka.
Hebu tell the government stop impunity. Stop what?
Impunity, impunity
Stop what? Ujinga ishe bwana William Ruto, hakuna mtu mjinga.
and illiteracy and pathetic.
Ujinga pelekea bandits.
Haya.